Nayo ni CCM ambayo inakwenda kutekeleza mambo makubwa, na ni CCM mpya, si CCM ya maneno, ni CCM ya wanyonge, ni CCM ya wapenda maendeleo. Kwa sisi kwa upande wa wazee, na mimi niungane nanyi kikao hiki na wote kumpongeza sana sana mwenyekiti wetu wa taifa na rais wetu wa Tanzania ndugu yetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa na mapinduzi makubwa ambayo anayaleta katika nchi hii. Mimi nisiseme mengi na maneno matatu pengine ya kuongeza. Kwanza, vijana, sisi tumesema ni wazee. Sasa hivi kwa kweli kuna vijana wazee, kuna vijana chipukizi wa vijana kawaida, kuna kina mama, kuna wazee na vikongwe. Sasa hivi miaka 60 mzee kwa kufuata katiba. Sasa sisi kwa miaka 89 90 ni vikongwe. Sio sawa jamani, eh? Kwa na sisi tuna grupu letu la vikongwe. Na sisi pengine tumekuwa vikongwe, tumeweka mpaka sasa. Kwa nini? Najiuliza Mwenyezi Mungu. Pengine kuambia vijana yale ambayo hawayajui, ambayo hakuyaona na hajayasikia. Sasa la kwanza ambayo nataka kusema kwamba Mwalimu alikuwa haoti ndoto. Mwalimu alikuwa na maono. Hizi tofauti, maneno haya mawili tofauti. Mwalimu alikuwa na maono kwa ajili ya Tanzania. Alikuwa na maono kwamba makao makuu yawe Dodoma. Alikuwa na maono mambo mengi. Kwa ningependa, ningefurahi sana ndugu mwenyekiti, tukajitahidi kutokueleza kwamba Mwalimu alikuwa anaota ndoto. Mwalimu alikuwa haoti ndoto, alikuwa na maono. Sawa jamani? La pili ambayo nataka kusema, haya yananiudhi mimi na sisi wengine wote ambao tunapenda. Hawezi kuwa na sisi mpya na alama zako sio mpya. Alama ya CCM moja ni bendera. Sawa jamani? Sasa inakuwaje wewe wa CCM mpya unapepea bendera iliyochujuka? Inakuwaje? Umechujuka? CCM mpya umechujuka, unapepea bendera iliyochanika, iliyochakaa. CCM haijachakaa, ni mpya. Kama ni mpya basi alama zake ziwe mpya. Inapochujuka ondoa, weka mpya. Hii ni moja ambayo nataka kuisemea. Kwa upande wa serikali, bahati nzuri alama za serikali sasa wameanza kuzirekebisha rekebisha, lakini hawajafikia mwisho. Bendera ya taifa sasa hivi ukienda na kila rangi, yaani kila kitu kinaitwa blue, basi blue yoyote basi imekuwa rangi. Yellow basi yellow yoyote imekuwa rangi. Kijani kibichi imekuwa kijani chochote kimekuwa rangi. Lakini nashukuru upande wa serikali, Rais amejitahidi, ameshaweka msimamo na rangi ambazo kwa kweli ndio original. Sio blue basi unaweka yoyote, sio original. Bendera jamani, sisi tulitunga, mimi nilikuwepo. Kuna alama zake, kuna rangi zake ambazo zinapokelewa. Lakini sasa bendera ya taifa imefanywa ni biashara. Kwa hiyo unatoa tenda, mtu yoyote atengeneze bendera ya taifa. Haiwezekani. Lazima kuwe bendera ya taifa, vitambaa vyake havichujuki wala havichaniki kwa upepo. Sasa hiyo lazima juu ya serikali kuangalia kwamba jambo hili linakuwa ni sawa sawa, sio tu kuwa na bendera ya taifa ya namna yoyote. Ilifikia mahali nilikuwa naona rais yuko pale, wameweka bendera sio ya Tanzania inapepea. Sasa mimi nilikuwa naniudhi sana, lakini nashukuru upande wa serikali wamejitahidi, wamefika mahali pazuri. Jamani, nilikuwa nasema nataka kusema neno haya. Hayo ndio ambayo je hamyajui. Ndio maana sisi tumeishi mpaka sasa, tuambieni. Baada ya kusema haya, CCM oye! CCM oye! Nakutakia kila la heri ndugu zangu, vijana wetu, Wenzetu wa mashina haya mtapewa kila kitu, na natumaini kwamba mashina yetu yatakuwa yana nguvu. Hata mtu wenye nguvu, una mashina, una shina, una mizizi, una matawi. Kinachobeba matunda nini? Ni wapi kwenye matunda? Kwenye matawi, sio jamani? Ehe, ukiweza mtu unazaa matunda ni kwenye matawi, lakini usingepata matunda yale kama mizizi na huko mashina yangekuwa mabovu. Haiwezekani. Kwa hiyo jamani, tuangalie kama mtakavyoonyesha wenyewe kwamba tukazane mashina yetu, wajumbe wetu wa nyumba kumi kumi kuwe ni mahali ambapo ndio mahali pa kubwa, mahali penye heshima, mahali penye demokrasia katika chama chetu. Yaanzie hapo. CCM oyee!